Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Liwale kusimamia na kuwezesha ukarabati wa vyoo na bweni la wasichana sekondari ya Nangano ili kuepukana na uwezekano wa kutokea magonjwa ya mlipuko kwa wasichana hao. Akiwa katika ziara ya kukagua miradi inayotekelezwa na mpango wa TASAF, mkuu huyo wa mkoa alifika shuleni hapo na kukagua mradi wa uvunaji wa maji ya mvua katika bweni la wasichana, ndipo wasichana hao walipopata fursa ya kumweleza changamoto walizonazo.
Umetuepusha na vishawishi mtaani wakati wa kwenda kuteka maji, kwani ilipelekea wanafunzi wengine kupata ujauzito na kuacha shule. Na pia ilipelekea kutofanya vizuri kwa wanafunzi wa kike darasani, kwani mtoni nako ni mbali, tulikuwa na muda mchache wa kujisomea na muda mwingi tulitumia kwenda kusomba maji kwa matumizi mbalimbali kama vile kuoga, kupikia, kudekia na kadhalika. Pamoja na hayo, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile kujipikia, ukosefu wa chakula cha kutosha, upungufu wa vitanda na magodoro, kukosekana kwa wigo au uzio na vyoo vibovu.
Kufuatia kilio hicho, mkuu huyo wa mkoa alikagua bweni, jiko, vyoo ambavyo havikuwa katika hali ya kuridhisha, ndipo walipoanza harambee kwa walio katika msafara huo ili ukarabati wa awali uanze, kisha kutoa agizo kwa viongozi wa vijiji na halmashauri.
Kuja hapa tumelezi 200,000, si ndio? Kwa marekebisho madogo madogo na hizi 60 mtakazoleta ninyi, mnafanya marekebisho makubwa kabisa. Wakati mwingine kutoa ni moyo, sio utajiri. Unajua mambo mengine yanakasirisha tu, ukienda unaona watu wako wazima, alafu wanapendeza, mazingira machafu. Wewe ukienda nyumbani kwako choo kinapendeza? Mwenyekiti, Sasa kwa wale unaoongoza vyoo vichafu unajisikia raha?
Kinapendeza ndio. Hamna.
Kuna maana wewe kuwa kiongozi? Hii kuongoza ni kuonyesha njia. Na kijiji hiki nasikia watu hawana vyoo. Mtendaji wa kata. Una mtendaji wa kata nani? Wewe mtu wa kijiji? Ninyi wote wawili sasa, wa kata na kijiji. Hakikisheni kata hii, wewe wa kata, watu wote wanakuwa na vyoo.
Awali mkuu huyo wa mkoa alipokea taarifa ya utekelezaji wa mradi wa uvunaji maji kutoka kwa mratibu wa TASAF wilaya ya Liwale Mohamed Nanjinji, huku mwalimu Faridi Mzava akizungumzia kuhusu wasichana kukosa magodoro katika vitanda vya bweni hilo.
Wanafunzi kulala wawili ni changamoto kwetu kwa sababu ni watoto wa kike na wote wamekuwa, tunajua kwamba hata matatizo ya usagaji na tabia zingine mbaya wanaweza kushawishana kipindi ambapo wamelala wote pamoja. Lakini kwenye tatizo jikoni kule wanapopika, kila mmoja anapoweka mafiga yake, huenda likatokea tatizo hata la wao wenyewe kuongozana.
Mradi huu umelenga kuwasaidia wanafunzi wanaosoma shuleni hapa, hususan wasichana ambao walikuwa wanakwenda maeneo ya mbali na shule kwa ajili ya kuchota maji, jambo ambalo lilikuwa linachangia kuwaingiza katika vishawishi mbalimbali ambavyo vinaweza kuchangia kukatisha masomo yao kwa kupata mimba au kupata maradhi ikiwemo ukimwi.
Na kwa taarifa hiyo tuka